Nyuma yako.
Yeah.
Lodi alikuja hapa.
Okay.
Tukaongea naye sana. Tena wakati siku ambayo tunapanga mkutano wetu tulikuwa pia na wewe. Unakumbuka?
Yeah.
Na tukaongea mambo mengi sana. By the way, watu wa BBC walinipigia. Walikuwa wanamtafuta Lodi. Niliunganisha nao lakini nafikiri hakuwa tayari kama ambavyo alikuwa na utayari kwangu mimi alivyokuja hapa kwenye kipindi. Na alizungumza mambo mengi sana ambayo alishawahi kupitia katika maisha yake ambayo yalimfanya apotee katika macho yetu kwa kipindi fulani.
Okay.
Kama rafiki au ndugu tuseme, alivyokuwa katika situation ile ambayo alikuwa nayo, wewe ilikuumiza kiasi gani?
Kiasi kikubwa mno, kwa sababu yani mimi na Easy ndio tulikuwa tuna yani make harakati zangu za muziki nimeanza kufanya nikiwa na Bonta na Easy kabla sijakutana na Jinako. Kwa hiyo hizi struggle zote naweza kuambia tunatoka Arusha tunakuja Dar, tunaishi hapa, tunaishi pale, nilikuwa niko na Easy. Umeelewa? Ni watu ambao tuko na dream na tuna mipango yetu tunapanga pamoja, like hiyo tunaenda hivi, tunaenda hivi, tunaenda hivi. Kwa hiyo hiyo situation wakati anaipitia ilikuwa inatuathiri mpaka sisi psychologically, na unajua tena mwenzako akiwa kwenye matatizo, yani ninakuwa ni kama na wewe uko kwenye matatizo, otherwise labda uwe ni fake friend. Yeah, kwa hiyo kwa kiasi fulani ilikuwa sio kwa kiasi fulani, kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mimi Lordeyes ni mtu ambaye nilikuwa nampitia nyumbani kwao, yani ni watu ambao tunapitiana nyumbani, like hiyo nampitia kwao amalize shughuli zake fulani za nyumbani kwa mama yake pale, afu ndio tuende zetu.
Msiondoke na kesi.
So, umeona mazingira kama hayo. Kwa hiyo unakuwa una feel as kama familia kabisa. Kukutana na ndugu zake, kukutana na mama yake, kukutana na nani. So mimi nikiwa na matatizo, yeye mwenyewe anajua kabisa akikutana na mama yangu au akikutana na ndugu zangu au ndugu zangu, yani like you know, inakuwa hivyo yani. It was very hard situation.
So mara kwanza ulivyosikia Joe, uliamini?
Kuna vitu vingi sana katika hiyo story ambavyo nafikiri sidhani kama mimi natakiwa kuvizungumza hapa.
Mimi nafikiri uzungumze kwa sababu mimi naye tushaongea.
No. Kama ulivyosikia ndio hivyo.
No, mimi nakuuliza wewe.
Kuamini kivipi?
Unajua haya mambo ni siri yanakuwa, eh? Kwa mfano kama mimi na wewe, nisikilize basi.
Okay.
Alafu huku unakunywa kinywaji.
Okay.
Mimi na wewe, okay, ni wana. Tunajuana toka kwenye geti. Sawa, eh?
Niliamini. Sababu ni mwanangu, yuko karibu namuona, nitakuwa na fake nikisema nikikataa. Kwa niliamini na nilimuona katika situation hiyo na tulipambana sana sana sana. Lakini nashukuru Mungu, yeye ni Lordeyes mwenyewe ni mtu ambaye anajipenda na alikuwa anatusikiliza.
DM ngapi kwa siku?
Nyingi.
Na inakuwaje yani?
Kuna ambazo ni za kikazi. Kuna watu wanakuja DM kwa faida kabisa.
Ambazo ninakuuliza mimi unazifahamu.
Yeah, ndio nakwambia nyingi.
And then
Sasa nataka nikupe idadi ya
alafu
zile ambazo zina mambo ya maana kama nilivyokuambia.
sasa mimi ambazo naziuliza sio hizo.
Kwa mfano kuna moja umenitumia juzi.
Hapo umeisoma ukanikaushia.
Yaani unajua kuna ile kwamba imeisha hiyo.
Lilikuwa limeisha eti. Okay.
Umenielewa? Yeah, kwa hiyo zile ambazo zina mambo ya msingi ya maana yanayojenga unashughulika nazo. Hizi nyingine unawachukulia kama mafans. Sababu hayo ni matokeo ya kile kitu ambacho wewe unakifanya.